Moja exclusive kutoka Warehouse Masaki, tuko na director mkubwa kabisa amefanya machupa mengi sana.
Hii ndio comeback inaitwa, si michezo. Haijali sana. Mimi sio mchezo waga wa appreciate sana.
Kikubwa tume feel proud kukutana naye leo. Bwana Ivan, hongera sana. Asante sana.
Enzizi na mimi nitumie pia.
Umekuwa mwaka mzuri sana na tumeona kazi imekuwa kubwa sana.
Pengine inawezekana ukawa unaruka commercial lako.
Back to back ambazo tunaziona sasa hivi zinatoka kwa Ivan. Baraka hizi zilikuwa zina matarajio kwa Ivan?
Ni TIC, msanii wangu na Princess
Yeah, of course. Naamini ni muda tu, wakati tu sahihi, wakati wangu umefika. So nahitaji kukionyesha kile ambacho nilikuwa na wish kukionyesha kwa muda mrefu.
tawatumia sauti yake, inawezekana mkaitumia kwenye background nini.
Yaani watu wa Tanzania wakijua ambacho mimi niko nacho.
Pia ndio
Begi langu naliona pale.
Yeah, so ni wakati tosha sana sasa mimi.
mtazamaji, kama mnavyoona, si ndio? Hata wasanii
Yeah, Ivan umekuwa sio mtu wa kufananisha video zako.
Ngoja nikae pale niangalie begi kama
Ukiangalia video ya Ivan ambayo imetoka na video nyingine hazifanani maudhui na picha.
lakini leo ni new generation kama mnaona hapa na YouTube wanafahamu vizuri.
Umekuwa ni mtu wa kucreate sana vitu vingi. Tukiangalia Tazuena, ni video ambayo imekuwa na ukubwa wake, watu wameizungumzia na utofauti mkubwa sana.
Kwa hiyo wakipanda pale Simba madukani wanakwenda kumcheki, atawatengenezea kama ambavyo Sultana kwa vile yuko nako sasa atawatengenezea kama ambavyo Sultana
Umekuwa ni mtu wa kufikiria sana kwenye utengenezaji wa kazi zako.
Yeah, kazi yangu kwa sababu inanifanya nifikirie sana ili kuweza kuwasilisha
na mimi ndio nitakuwa sawa, mimi nitakuwa waamkie kabisa.
kile ambacho nilikuwa nakiwaza kwa jamii nzima.
Thank you. Oh yeah, fresh.
Na watu wengi walikuwa wanajiuliza Ivan anawezaje kufanya kazi na kina msanii mkubwa?
Mimi hapa sasa. Bana, hii imekuwa poa, si ndio?
Tumeona ulifanya kazi na Harmonize kwa muda mrefu, tumeona ulifanya kazi na Alikiba, sasa hivi unafanya kazi sana na Diamond.
Kabisa.
Watu wanajiuliza kwa nini Ivan anachaguliwa sana na hawa, wameona nini kwa Ivan?
Mimi nadhani wanahitaji kitu kizuri kwa sababu kama kulikuwa kuna madirectors wengine ambao wanafanya vizuri basi wangebeba.
Yeah.
So mimi kinachoniweka hapa tu ni creativity yangu.
Unajua mjini
Na ndio wakati wangu tu.
muhimu. Ukisikia wadau ndio hawa sasa.
Itafika wakati na watu wengine pia watakuja. Pia nitakuwa chini, pia ataibuka mtu mwingine, nitamhoji mtu mwingine kama ilivyokuwa mnanihoji mimi sasa hivi.
Je, Boomplay yeah.
So
Je, Boomplay
creativity ambayo unaweka ni kubwa kwenye kazi zangu.
wamiliki Boomplay wewe hapa.
Nafikiria sana, sipati muda mpaka wa kulala sometimes.
Oh yes.
Yaani nafikiria sana mpaka kichwa kinauma hivyo, au nitachange hii game.
Mambo vipi?
Naona kwa sababu mimi ndio niko sasa hivi kuzungumzia director mkubwa sasa hivi East Africa, sio Tanzania tu, director Ivan.
Sawa. Upande wa Boomplay, okay, hawa ni mabradha kabisa.
So naangalia how naweza nikaibeba ile Tanzania yote kwa ujumla, East Africa yote kwa ujumla, tukaenda mbele zaidi hapo tulipo.
Nakumbuka albamu yangu ya kwanza kununua ya msanii yake ipo So mimi kama Boomplay tutazipokea
Yeah.
Kumekuwa na ugumu gani kufanya kazi na watu kama wakina Diamond?
kwako na tutahakikisha tumeweka marketing tunazimarket kama inavyotakiwa.
Kwa sababu watu wengi wanafikiria kufanya kazi na Diamond huenda kuna masharti mengi sana lazima uyapate kutoka kwake.
Bahati mbaya basi siwezi kwenda na vitu kama hivyo, lakini kuna physical copy.
Mimi nachoona kitu kimoja, Diamond yeye anapenda smart kwenye kazi zake na ni mtu ambaye hakubali kufanya kitu ambacho ni kibovu.
Kama physical copy zitakuja, then tutajua tutachukua kopi ngapi.
Mpelekee treatment yako, treatment ikiwa ni nzuri, akipenda kufanya kazi na haijalishi hata kama ulikuwa ni ndugu yake ni nani.
Thank you. Okay. Bana, makofi mengi kwa Boomplay. So nadhani tumesikia wadau wengi, lakini baadhi ya wadau na wengine watakuwa wanaendelea kudhulumu as we go.
Hafanyi masiala kabisa kwenye kazi yake. Yeye anachohitaji ni kwamba kazi ambayo yeye anaitaka je, inaweza ikatutoa hapa tulipo, kwa sababu kama yeye
Wengine watakuwa wanasikika kupitia Wasafi FM na wengine pia watakuwa wanaonekana kupitia Wasafi TV.
anaibeba East Africa kwa ujumla, so why mimi nimpelekee kitu ambacho ni kibovu?
So wewe kama ni mdau ambaye unatazama sasa hivi Wasafi TV na unafuatilia kupitia YouTube ama uko nje ya nchi, inawezekana kuna kitu umemisi kutokana na YouTube, basi sio mbaya.
So yeye anahakikisha kabisa kwamba wewe leta treatment yako ni nzuri, then yeye atakwenda nayo atafanya vitu.
Unafahamu jinsi ya kutufikia Wasafi, unafahamu jinsi ya kuwafikia TIC.
Kama sio nzuri ashoot hata ikiwa mwezi. That's why umeona hata video zake pia zimechelewa.
Tutafunnel rahisi sana, unaweza ukawafikia popote ulipo kwa njia yoyote ile.
Baada ya kutoa ile Zuena tumekaa muda mrefu hapa kuandaa script kwa sababu tuna video kama 30, zaidi ya 30.
Lengo ni kuendelea kupata burudani na muziki mzuri kutoka kwa TIC.
Kwa hiyo nimekuwa niko busy sana kufanya hizi kazi
Temba Nature Uchebe. Nadhani baadhi ya wadau wameweza kuwafikia hapa leo.
za Simba.
So tuweze kuja na nyie kama leo tuko radhi kutoka kwenu, kiasi cha kuambia wadau ambao wapo hapa na ambao wanatuangalia live sasa hivi popote walipo.
Na hii labda ikutengenezei wewe labda Ivan kusema kwamba sasa hivi kutokana na nafanya kazi na Diamond labda niwavimbie hawa ambao wadogo wasanii wachanga sasa hivi sitaki kabisa kufanya nao kazi.
Hamna no.
Sisi tunawashukuru viongozi wetu wawili, tunaamini kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kubwa kufaidika wanasema pia wanasema
Wasanii wachanga nafanya nao, akija msanii mchanga namsikiliza, nyimbo yake nzuri napenda. Na kuna baadhi ya watu wasanii wengine unakuta kabisa huyu hana hela tu, lakini natamani ile kumsupport. Ila kama pesa, yani kama ratiba yangu labda imebana, naweza labda nikampasia director mwingine bana basi ifanye kazi, lakini hainifanyi eti mimi niwavimbie watu wengine, hapana.
alright. Kwenda wadau, neno la shukrani. Mimi kwanza niwashukuru viongozi wote hapa. Mwenyezi Mungu atawalipa pale mlipopunguza, lakini mbali na hapo, nawahusia wanangu wapambane, wapige kazi na inshallah wataenda pale wanapofikiria.
Kila mtu na wakati wake, nampa timetable yake, bwana tutaenda hivi na hivi hivi na hivi. Then ataangalia yeye mwenyewe kama anaona inamtoa nje ya ramani au inamtoa nje ya timing, basi anatafuta mtu mwingine.
Nidhani kabisa hili jambo watu wengine moyoni lilikuwa linawazaa, lakini leo wamekutana pamoja, wametengeneza mshindo mmoja.
Lakini kiukweli nina kazi nyingi sana za Wasafi ambazo yani sijui ni mwaka huu zitapita, mwaka unaokuja na mwaka ujao tena.
Naamini watu mshindo huu
Kwa hiyo sasa Simba aliposema kwamba ataingia trending sijui nini, of course yeah.
naona msimu wao, ili mradi mjini wadau kila siku wanajaa kusikiza nyimbo.
Ukiangalia video nyingi sana ambazo nimefanya nyingi zinaingia trending, nyingi zinakaa namba moja. I think inawapatia wasanii kile ambacho wao wanakihitaji.
Kwa hiyo msimu tunasema wakae tayari, lakini dhani kabisa hawa kama waimbaji ni waimbaji,
Mimi na swali kidogo Ivan, kuhusiana na nyimbo ya Zuchu ambayo tumeona umeamua kumweka namba moja mbele ya Diamond.
inshallah kila tunakuangalia sasa ni Wasafi.
Lile wazo alikupa Diamond au Zuchu alisema bwana Ivan, nahitaji bwana Diamond aweze kuwa main wangu?
Kwa hiyo mchukua kwa uzito wenu, wakubwa nao kwenye mitandao kuchukua kwa ukubwa wao, waandishi wa habari kuchukua kwa ukubwa wao, na wadau anza kuacha nyumba yako Ukoga na kuja kusikiliza hapa nao vile wameacha mambo yao.
Lile wazo kiukweli lilikuwa kwa Simba. Alivyoniletea mwenyewe nilipokea nikaona ni nzuri. Yeye alitarget, alikuwa ni mtu mwenye akili sana Simba. So yeye aliangalia kwenye upande wa biashara yake yeye pia. Angalia kwenye upande wa biashara yake. Unajua biashara ni akili. Hata mimi mwenyewe ushangae tu siku tukashangaa nimeita madirectors wote.
Kwa hiyo tunawaongeza sisi hapa sisi
Kushoot.
Tuwe nao licha ya kushuti tu akaya tukaorganize tu kashuti project moja.
tunawasa tunaenjoy John Mkai, kuna watu sijawaona tangu 2001.
Ni akili tu, akili tu ya biashara.
Watoto wa Barnaba au sio Waswahili wako wapi wale?
Katika project ambazo Ivan ameshawahi kuzishoot na zilizungumzwa kwa mpana, Teacher, watu walijiuliza umetumia nguvu gani, ulitumia akili gani Ivan kwenye kushoot ile video, kwa sababu wengi walikuwa wanasema huenda ni Vingunguti pale, wengine wakasema sijui ni wapi, lakini tunataka tufahamu Ivan, Teacher ilikuchukua muda gani kwenye kushoot
Kweli kweli wale. Walisimama hapa mbele wanakuona. Tangu 2001 sasa kuona. Ndio naona leo. Na labda wakwambie lolote na wao.
Teacher alinichukua siku mbili. Alinichukua day 2 kushuti,
Enough respect kwa my brother, enough respect kwa wadau wote na waandishi wa habari wote mliofika hapa kuja kusapoti jambo.
tulienda Pugu, nani sio Pugu. Inaitwaje? Huku unaenda kama nje ya mkoa huko. Nishasahau kwa sababu ni muda mrefu pia.
Sikutegemea kama Mkubwa Fella angeweza kuniita hapa, lakini nimefurahia hili jambo na nimeondoka.
Kushuti huko tukaja tukashuti Dar, tukacombine, tukatoa video ile ya Teacher.
Niwapongeze ndugu zangu na niwatakie blessing kubwa sana kila blessing, Mungu akutangulie katika kila kitu.
Ilikuwa ina changamoto kwa sababu changamoto yake ilikuwa tumeenda kushuti sehemu ambayo ni mbali. So hivyo, lakini kila kitu kilienda sawa.
Bigi Chebe, jambo na itakuwa kubwa kubwa sana.
na inachukua muda gani labda Ivan kupewa project msanii?
Amin.
Labda kwa Ivan akishoot labda inachukua siku mbili, muda gani inachukua baada ya kumkabidhi msanii kazi?
Thank you. Kandururu. Bana, naomba kwa kufikia hapa tuseme kwamba tumefikia mwisho kwa hapa, lakini party inaendelea.
Mimi nachukua siku tatu. Siku tatu nakuwa nishamaliza. Kwa sababu mimi yani ni fast.
So kama uko excited hapa, drinks zipo za kutosha.
Haya, leo bwana umepewa moja ya surprise kubwa na kaka zako hapa na umewaahidi vichupa viwili.
Shout out kwa Pepsi, shout out kwa Royal Open, ile after lunch party inaendelea, lakini pia tutaonekana live kupitia Wasafi TV baadaye baadaye kwenye harusi ya Barnaba au sio bana, Diamond wedding yake Wasafi pia tunamsupport.
Wenyewe wamefurahi sana. Bongo Flava tumeiona kwa Juma Nature, tumeona kwa Temba, tumeona kwa Chege. Kwa Ivan yeye kuwa moja ya pati ya kushiriki kwenye kazi za TNC, kwake Ivan anaizungumza.
Na wiki ijayo tutaenjoy.
Mimi naizungumzia vizuri kwa sababu ni wakati mzuri wa mimi kuonyesha kitu kikubwa kwao.
Si mnataka kuenjoy? Wiki ijayo tutaenjoy na Juma Jux.
Watu wanaweza kujua tu nilikuwa nimebase sehemu moja, sasa ni wakati mzuri na mimi kuonyesha ukubwa kwao, kuonyesha kwamba pia muziki wanaofanya wana nyimbo nzuri of course.
Yaani tutaenjoy the whole week. Alafu kesho si Saturday. Kesho tena tunaenjoy na Juma Jux. Yaani ni mwendo wa kuenjoy. Kwa tunaenjoy magoma makali kutoka kwa TNC wiki ya Barnaba na Jux Star Power.
Nimesikiliza baadhi ya nyimbo lakini nachagua ile hit ambayo najua hii nitapiga, hii nitapiga hii.
Tunashukuru wadau wote ambao wameweza kufika hapa.
Naona nitapiga na itakaa namba moja trend. So naangalia how
Asante sana Pepsi, asante sana Royal Open, asante sana Warehouse kwa kuweza kutuhost hapa.
nitakavyoweza kuifanya. So na niwape ule usasa wa sasa hivi, nisiwape uzamani, kwa sababu video nyingi ambazo unaona labda alikuwa anashutiwa inawezekana labda zilikuwa kuna vitu ambavyo vina miss.
Asante sana pia TNC Mkubwa Fella kwa kuweza kufika hapa na wadau wote. Zaidi ya milioni MVP, Half and Half Music, the people in the building pale kwenye Nairobi Girl.
So mimi nataka niweke vitu ambavyo viko sawa, niwape test mpya, niwape ladha mpya ambayo wanaitaka toka kwanza.
Chuma na Mondo baadaye tukutane Mlimani City, baada ya Mlimani City hapa Nairobi.
Ivan, cha kumalizia basi kwa wadau ambao wanapenda kazi zako na wanatamani kumuona Ivan kila siku akiendelea kuwapa vitu vizuri.
Unahitaji kuenjoy? Unahitaji kuenjoy mwanangu? Shout out kwa Wasafi, shout out kwa Shout out kwa producer, shout out kwa crew, shout out kwa team nzima ya production Dancer,
Bwana Ivan ana kitu chochote cha kuwaambia sasa hivi?
Kikubwa ujue mimi si mwongeaji sana, lakini ninachoweza kusema ni kwamba guys, wakubali tu kwamba mimi ndio director wao.
shout out kwa Nelson Kisaka, shout out kwa crew nzima ya production and everybody. YBL, we gotta enjoy right now.
Wasiponde but wanipush, tunyanyue tu, tunyanyue huu muziki wetu, tunyanyue yani.
To enjoy, tuenjoy.
Unaona? Then ikija nafasi ya mwingine na mimi nitaacha, atakaa mwingine. So hivyo. Maana mashabiki wana mtindo tu akija pale anatupia makomenti mabaya nini hivi na hivi, hamna, lazima ukubali. Je, mimi nanyanyuka, atakuja mtu mwingine nitaona na nitampasia kijiti, nitasema huyu ndio mkali. Atakaa hapo naye atanyanyuka.